Ndugu wanahabari, leo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2020, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemhoji askofu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Joseph Gwajima kwa tuhuma za kusambaza kipeperushi na sauti kwa lugha ya Kisukuma zenye lengo la kuhamasisha watu kuunda kikundi cha kikabila nchini. Kipeperushi hicho chenye picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kimesambaa kwenye mitandao ya kijamii kikiwa na maandishi ya lugha ya Kisukuma. Sambamba na kipeperushi hicho, Askofu Gwajima pia ametoa ujumbe wa sauti wenye ujumbe wa kumpongeza Mheshimiwa Rais na kuhamasisha Wasukuma kurejesha utamaduni wa zamani wa kutumia lugha yao, kusaidiana katika shida na raha na kuwataka Wasukuma kuunda vikundi vyenye mitandao ya kijamii vya watu 2000 kwa lengo la kufuatilia watu wanaomtukana Mheshimiwa Rais na kuwashughulikia. Katika ujumbe huo wa sauti, Askofu Gwajima pia amewataka Wasukuma matajiri kuungana kwa pamoja kwa lengo la kuwasaidia Wasukuma maskini ili kuondoa dhana ya kwamba Wasukuma ni maskini na ni washamba. Kufuatia jumbe hizo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemhoji Gwajima kutokana na jumbe hizo kuonekana kuhamasisha vitendo vya kikabila, jambo ambalo linaweza kuwagawa Watanzania na kupelekea kuvunjika kwa amani na mshikamano wa nchi utakaotokana na uwepo wa matabaka ya kikabila. Baada ya mahojiano hayo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemuonya vikali Askofu Gwajima kuacha mara moja vitendo vya kuligawa taifa kwa kutumia vigezo vya ukabila na kutoa onyo kwa wote wenye nia ya kutaka kuligawa taifa kwa njia ya ukabila, udini ama ukanda. Jeshi la Polisi halitamwonea muhali mtu yeyote atakayebainika kujihusisha na vitendo vya aina hiyo na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Aidha, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi kuendeleza umoja na mshikamano uliopo nchini bila kujali dini, kabila wala rangi ya mtu, kama ambavyo Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyopinga vitendo vya kibaguzi na kutuunganisha kuwa wamoja kwa lugha ya Kiswahili.